Mtazamaji wa TBC1, mechi imemalizika kwa bila bila, tuseme 0-0 kati ya Simba na Yanga, mechi ambayo ilikuwa ni nzuri kweli kweli kwa mashabiki, lakini ni kwamba hakupata yale matokeo pengine ambayo walikuwa wameyatarajia. Nimezungumza na makocha wa timu zote mbili na haya ndiyo yalikuwa maoni yao.
At the beginning of these 3 days, to be honest, I talked to the players and I told them that now they are in the first position. Now everybody here is thinking that they are better than us. But the good news is that in football, many, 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 many times, the best team is not winning games. And I'm seeing them working every day, and I know the kind of players I have. And when I go for individual players, I don't feel that we have worse players than Yanga. So at the end, we have to go to the field and we have to show that we are better than them. And that was the approach for the game. And they were convinced, and I think they showed today that we can beat them.
Mechi ilikuwa ngumu kama alivyoongea jana kwenye press conference, kama ni mechi ambayo itakuwa ngumu sababu kila timu iliingia uwanjani inawakia, ina maana 50-50. Kila timu ina 50-50 ya ushindi. Ndio alichokiongea jana. Mechi ilikuwa ya ufundi wa hali ya juu, kila timu ili create nafasi. Kipindi cha kwanza Yanga alidominate, Simba naye pia akaja akadominate kipindi kingine.
Mashabiki wa timu zote mbili kwa jinsi walivyoshuhudia mchezo wanasema wameridhika na viwango vya timu zote mbili.
Ni fair result, matokeo ya kawaida. Kwa kweli upande wa Yanga walikuwa na advantage kubwa sana ya kupata matokeo chanya, lakini baadhi ya chances zimetengenezwa, lakini forward hawakuwa makini, wanakosa magoli ya wazi. Lakini kwa upande wetu sisi mechi ni fair result, ni fair result kwetu.
Kwa kifupi, mpira kama nilivyokuambia, mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo siku zote unavyoenda uwanjani kuangalia mpira, kumbuka kabisa mpira una matokeo matatu: kufungwa, kufunga na draw. Kwa hiyo hayo matokeo yote ni matokeo ya mchezo wa mpira.
Mechi kwa upande wangu imeenda vizuri. Simba amecheza mpira mzuri sana leo. Toka msimu uanze, mimi nahisi ndio mpira ambao tumecheza vizuri sana. Pasi nyingi na Mkude pale ameseto vizuri na mwenzake Kanut. Wamefanya vizuri kabisa. Na kwa upande wa strikers, Kagere yuko smart.
Mechi imeisha salama, viwango vimeonekana, sioni sehemu ya kuibeza kwa ufupi. Kila mtu aliplay part yake, isipokuwa matokeo ndo kitu kingine. Kila mtu aliplay part yake. Simba wamecheza vizuri, sisi Yanga tumecheza vizuri, lakini sio kila mechi ya kutafuta sababu eti fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi. Tumecheza vizuri. Mimi ilifika muda mpira nilikuwa natamani asifungwe mtu, yani tuondoke wote tuna furaha.
Nikiripoti kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Malio CHETO, TBC1.